Naam, tunakwenda kuangalia taarifa yetu ya kwanza asubuhi ya leo hapa Viwanjani ni kuhusiana na usajili ambazo zinaendelea kuwa ikiwa zimesalia siku mbili tu kabla ya dirisha la usajili, klabu ya Simba huenda ikikamilisha usajili wa mshambuliaji wa Cameroon Lionel Ateba. Striker huyo huenda akajiunga na Simba akitokea MC Alger ya Algeria kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji inayoundwa na Steven Mukwala pamoja na Fred Michael Koublan na Valentino Mashaka ambao walisajiliwa msimu huu. Kumekuwa na mjadala juu ya uhitaji wa striker mwingine katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu kwa sasa kutokana na viwango vya nyota hao wapya katika mechi mbili ambazo Simba wamecheza za mashindano kutokuonyesha kile ambacho pengine wana Simba walikuwa wakitaraji. Simba imefunga goli moja pekee katika mechi mbili za ngao ya jamii. Huenda goalkeeper Ayoub Lakred au kiungo Fabrice Luamba Ngoma akakatwa katika orodha ya wachezaji wa kigeni ili kupisha ujio wa striker huyo Lionel Ateba wa Cameroon. Hapa ndio tunakwenda kuangalia sasa kama striker huyo kwa 100% mambo yamekamilika, lazima mchezaji wa kigeni aondoke. Fabrice Ngoma, Ayoub Lakred, yani maana yake ni kwamba inawezekana Fred Michael akacheza na Lionel Ateba. Kuna chekecha hivi kidogo au wote wa kimataifa yani.
Chekecho lako linasemaje? Baada ya kupitisha kwenye chekecho, chekecho linasemaje kwamba
Hapate taarifa ambayo ni munawari kichwani kwake.
Unajua Mwamnyanyi Fabrice
Naam.
mi
Sema tu.
wewe sema chekecho lako limesemaje baada ya kuchekecha,
taarifa yangu hapa inaniambia Ayoub Lakred na kiungo Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio nakwambia hivyo. Au umeamua kutupitishia kwenye kamlango kadogo ili tusilione geti.
ili si tupite mlango mkubwa?
Unatupitishia kwenye kamlango kadogo ili si tupitie mlango mkubwa.
Msipite kwenye geti kubwa.
Ili sisi tupite kwenye geti kubwa.
Yaani wewe umeamua kupitia mlango mdogo, si utapita huo mkubwa kaka. Tuendelee.
Jicho lako linaona nani anaweza?
Lete viti. Hatimaye.
Taarifa tamu hii. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukakuta ukajua umemaliza. Kuna ile akili kwamba nimemaliza. Alafu ile ghafla tu kwamba inakwambia pale ulipomaliza kumbe ilikuwa bado, inatakiwa pale ufanye hivi ndio umalize. Alafu muda huu umebaki mchache. Kama hujatuliza unasema akili Mwamnyanyi atasaidia na ile maarifa, unaweza ukabomoa kwingine kuzuri pale, alafu ukasema kunaenda kumalizia ndio ukaharibu kabisa. Hii imekaaje Mwamnyanyi? Sababu
Nafikiri inategemea na umefanya upembuzi yakinifu kwa kiwango gani. Hakuna jambo unaweza kulifanya kwa ustadi kama hujui tatizo ni nini, changamoto ni nini kwenye hilo tatizo, kwa sababu tatizo na changamoto ni vitu viwili tofauti. Changamoto zinaweza kutatulika, lakini matatizo huwa hayatatuliki. Kwa hiyo lazima ujue wapi ni tatizo na wapi kumetoka, hilo tatizo limetoka na changamoto gani. Kwa mfano kidedea, kifo ni tatizo kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akakizuia.
Akatatua
Lakini kukosa hela ni changamoto kwa sababu unaweza ukapambana ukazipata.
ukapata.
Kwa hiyo sasa kwenye analysis kwa mfano unapoangalia unaangalia sisi mpaka sasa hivi tuna tatizo au tuna changamoto. Kwa mfano ukiangalia Simba waliotengeneza safu yao ya, I mean, waliotengeneza timu yao, utaona wana changamoto ya watu kwenye eneo la ushambuliaji.
Ushambuliaji
Si kwamba hawana watu kwenye eneo la ushambuliaji.
wanao.
Wanaye Steve Desse Mukwala, wanaye Valentino Mashaka, wanaye Fred Michael.
Valentino Mashaka na Fred Michael,
Lakini changamoto ni hakuna hata mmoja ambaye anakuwa na zile sifa za kuwa center forward kwa asilimia angalau 75 kwenda juu. Kwa hiyo washambuliaji wanao, lakini changamoto yao ni kutokuwa na mshambuliaji ambaye ni center forward.
Center forward.
Ingekuwa hawana kabisa mshambuliaji. Unaona kwa mfano Azam FC walivyocheza msimu uliopita, wale walikuwa na tatizo kwa sababu hawakuwa na mshambuliaji kwa asilimia hata 20. Yaani yule unasema huyu ni striker au huyu ni center forward, hawakuwa naye hata kwa asilimia 20. Walikuwa ni viungo ndio wanaenda kubadilika, wanacheza nafasi ya nini? Ya ushambuliaji.
Ushambuliaji
mshambuliaji.
Yanga kwenye msimu uliopita walikuwa na changamoto, hawakuwa na tatizo.
za
Walikuwa na Joseph Gede ambaye ukimwangalia yeye ana sifa za kucheza pale juu, lakini hawakuwa na mtu ambaye Ameendana na ubora wa timu yao ilivyokuwa imejitengeneza. Umeona wamemleta Prince Dube, wameondoa changamoto. Kwa hiyo Simba ukiwaangalia hawana tatizo, ila wana changamoto kwenye hilo eneo la ushambuliaji.
Wana changamoto.
Sasa na kinachoonekana kwenye hawa wachezaji watatu walionao pale juu wanatofautiana hizo changamoto. Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri wa daraja ambalo anaweza kucheza Simba bila shida yoyote, lakini tabia zake za kiuchezaji zinamfanya asiwe ni mtu ambaye anacheza kwa kusimama. Kwa hiyo mwalimu anatembea kwenye maeneo mengine.
Lazima
Kwa hiyo mwalimu kama anataka mtu ambaye anatimiza kwa mfano mpango wa labda 4-2-3-1 ambaye mashambulizi lazima yapate mtu ambaye anasimama pale juu kwenye shimo. Tafsiri yake ni kwamba huyo mtu hawana. Ukimchukua Valentino Mashaka ana asilimia kama 50 kwa 50. 50 kama vile center forward, 50 inakuwa kama vile striker. Huyu sasa kwa sababu pia naye hana maturity hiyo kubwa sana, huwezi kumtegemea kufuata kwenye michuano ya kimataifa. Utaendelea kumtengeneza kama mbadala wa mtu ambaye umeshamwamini kwa asilimia 100. Fred Michael ndio mchezaji ambaye ana sifa za kuwa center forward na goal poacher, lakini daraja lake ndio haliendani na daraja la Simba.
yeah. Na Simba.
Hii mimi nimeshaisema zaidi sijui nafikiri ya mara 10.
Kwa hiyo mfano kwenye ligi yetu Fred Michael ana daraja lake la kucheza mfano timu gani?
Anaweza KMC, anaweza akacheza timu yote ambayo ni mid table anaweza kucheza.
Anacheza vizuri tu.
Lakini kwa timu ambazo unaenda kukutana na watu ambao wanaweza kuskani mpira kwenye intelijensia ya mchezo ni ngumu sana, kwa sababu kuna vitu vichache utamtegea atakupatia mpira wako. Kwa mfano ukiamua kumuondoa kwenye lile eneo na mruhusu kama vile awe machachari kwenda kupokea mpira, kumbe umemsogeza aende kwenye eneo atoke nje ya 18. Lakini ukimpa mpira kwenye box anaweza akaconvert akakufunga, na magoli mengi amefungia kwenye sita, sio nje ya 18.
Kwenye sita, Sio nje ya 18.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwambia wanachomiss Simba, yani hiyo changamoto walionayo ni kuwa na mchezaji ambaye anacheza kama center forward kwenye hilo eneo la juu, ambaye nidhamu yake tactically inafanya Simba wapate hitimisho la mpango wao kiuchezaji, kuwa na mtu wa mwisho anaweza kusema kwenye hilo eneo la juu na kuweza kuwapatia matokeo. Lakini vinginevyo hata ukisema unaenda na hawa kama hauna mpango mkubwa sana kwenye timu yako kwenye msimu, bado wanaweza wakacheza kwa sababu hawana tatizo, ila wana hizo changamoto.
Okay.
Naam.
Mfano kwa Simba wakisema wamkate mchezaji mmoja afu aingie huyu Ateba. Kwa kweli, yani maoni yako tu kwamba unaona bora fulani angepumzika ampishe huyu.
Sasa unaangalia utakapokata na utakapoingiza unaleta kitu gani na unatoa kitu gani. Kwa mfano unaweza ukaathiri tactical plan, unaweza ukaathiri uchumi wa club, unaweza ukaathiri mwendelezo wa timu. Nikisema leo kwa mfano mtu kama Ayub Lakred inaonyesha ana majeraha, sio? Tafsiri yake ukimkata Ayub Lakred utakuwa umeondoa mtu ambaye hachezi. Kwa hiyo ndani ya club kwenye timu yako umeongeza wigo wa kumuingiza mtu ambaye anakuja kucheza. Kwa hiyo tactical unapata manufaa kama timu ile depth ya kikosi chako inakuwa kubwa. Unaye tayari umemsajili mchezaji kama Pimpin Kamara kwa maana ya Musa goalkeeper. Huyu ameshaenda kuziba nafasi ya Ayub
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 Lakred.
Lakred.
na anacheza.
Anacheza. Na sio anacheza, yani anacheza kwenye kiwango ambacho wewe huna mashaka naye juu ya uwezo wake. Fabrice Luamba Ngoma eneo la midfield, mchezaji ambaye ana uzoefu kucheza michuano ya kafu kwa level ya kuvaa medali. Huyu ukisema unataka kumuondoa kwa mfano kwa sababu kiwango chake kimepungua kidogo, ukizungumzia form unaweza ukaifanyaje? Ukaipandisha.
Ukaipandisha
Na wachezaji wa eneo la midfield akiumia mmoja ambaye alikuwa anacheza kama beam kwenye eneo, kama nguzo kwenye hilo eneo, unahitaji mbadala ambaye anaweza kutafsiri ubora wa yule aliyeondoka kucheza vile vile kwa huyu mwingine.
Ambaye Ngoma anafaa
Ngoma anaweza kustahili kufaa, anacheza. Ukienda kwenye eneo kwa mfano la Fred Michael ambaye ukiniuliza mimi nitakwambia tangu msimu uliopita mimi nilimwambia Fred sio daraja la Simba.
daraja la Simba Sports.
Ni mchezaji mzuri ila sio, ni mshambuliaji mzuri ila sio mshambuliaji bora kwangu mimi. Anaweza kucheza kwenye daraja la Simba. Yaani kuna ile wanasema cohesive way, ile njia ya muunganiko wa kiakili na wachezaji wenzie wanapocheza, unaona kabisa yani huyu anatamani kuwa mchezaji mkubwa, lakini uwezo wake umeishia hapo, yani hawezi kuendelea zaidi ya hapo.
Lakini kuna vitu vina una mlimit hivi.
Steven Desse Mukwala anahitaji muda tu ili aweze kuthibitisha alichonacho. Kucheza kutoka Uganda kwenda kucheza kwa ni Asante Kotoko, si mchezaji ambaye unaweza kusema unamwangalia kwa jicho la dogo hivi, lakini angalia hata jinsi ambavyo anacheza, anatofautiana kabisa
Ghana, Asante Kotoko na Fred Michael.
na Fred Michael. Ukienda kwa Valentino Mashaka, huyu ni mzawa ambaye anaendelea kukua, hakupi athari yoyote kwa kumwacha. So mi nafikiri kwangu mimi ukiniambia mtu wa kukata atakuwa ni Fred Michael Koublan.